Chama cha Skauti Tanzania kimewaagiza wakuu wa shule za msingi, sekondari na vyuo mbalimbali nchini kote kuwaruhusu walimu wao kwenda kupata mafunzo ya skauti ili waweze kuwafundisha wanafunzi wao ujuzi huo, hali itakayowezesha vijana kupata mbinu na stadi za maisha. Hayo yamebainishwa na kamishna mkuu msaidizi wa skauti masuala ya mazingira Tanzania, Amina Maulidi, alipokuwa mgeni rasmi kwenye mahafali ya 19 ya kidato cha 6 na chuo cha ualimu kwenye taasisi ya elimu ya awali Uli Asri Education Center WIPAS Kibaha mkoani Pwani.
Chama cha Skauti Tanzania kinaagiza shule zote Tanzania, wakuu wa shule, wakuu wa vyuo, wakuu wa taasisi mbalimbali kuwaruhusu walimu wao, wawezeshaji wao, ili waweze wakapate mafunzo ya uskauti kwa ajili ya kuwafundisha vijana na kwa ajili ya kuwafundisha watoto ili waweze kuendana na jamii ya sasa hivi kutokana na mabadiliko ya tabia, kutokana na mabadiliko ya ujana yanayowakumba vijana wengi, itawasaidia kuweza kubadilisha tabia zao.
Baadhi ya wahitimu wa kidato cha 6 na ualimu katika taasisi hiyo wameeleza matumaini yao katika maisha yao ya baadaye kutokana na elimu walioipata, huku wakitoa wito kwa wanafunzi wengine kuwa na mwenendo bora pindi wanapokuwa shuleni ili kufikia malengo waliojiwekea.
Kwa hiyo ningependa niwashauri wadogo zangu ambao wanabakia waweze kufuata sheria za shule, waweze kufuata ushauri wa wazazi wao, walimu na watu jamii inayowazunguka ili waweze kufanikiwa katika hili swala la elimu. Na ukiweza kufanya hivyo unaweza ukafika mbali.
Binafsi elimu hii niliyoipata itanisaidia katika masuala mbalimbali. Mfano, inawezekana kabla sijapata ajira, kwa kuwa nina elimu, nitaanzisha tuition yangu mwenyewe na kuwavuta watoto mbalimbali, kuwafundisha na kujipatia kipato changu, na huku nikisubiria ajira ya serikali.
Kwa upande wake, mlezi wa taasisi ya WIPAS Haji Swaibu amesema kuwa mbali na masuala ya elimu ambayo wamekuwa wakijihusisha nayo kwa wanafunzi, pia wameweza kuwasaidia jamii juu ya changamoto mbalimbali ikiwemo kukabiliana na tatizo la uhaba wa maji kwa kuchimba visima vya maji maeneo mbalimbali ili wananchi wapate huduma hiyo.
Kwa hivyo sisi tumeanza kuchimba visima sehemu za Ikwiriri, Kilwa na sehemu mkoa wa Pwani, Kibaha, na sasa hivi pia tunakwenda sehemu za Landizi na sehemu zingine. Pia tumekwenda nje ya Kibaha au mkoa wa Pwani, tumechimba visima sehemu za Handeni, tumechimba visima Ifakara na sehemu zingine. Visima hii kwa kawaida inagharimia kuanzia milioni 4 mpaka 5 mpaka 6, lakini mpaka sasa tumeshatumia karibu bilioni 4 katika visima hizi katika sehemu mbalimbali. Na hayo ndio jitihada zetu kufikisha visima zaidi.
Jumla ya wanafunzi 50 wamepata vyeti vya kuhitimu kidato cha 6 na ualimu.